Watu wa Mwingi hamjambo? Mwingi hamjambo? Baito muyaseo, muyaseo inge, muyaini museo, na mavinda onthe, Mwĩai ataĩwe. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie jameni, watu wa Mwingi, munisalimie, munisalimie, munisalimie. Hey. Basi mimi nimefika hapa Mwingi. Hustler ako Mwingi, mimi niko area ama namna gani? Na mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Mwingi, na nimeamua kufika hapa Mwingi kwa sababu niko na salamu zenu. Sawa sawa. Si namna hiyo sana, watu wa Mwingi. Na wakati huo tulikubaliana, we boss, hii kibanda yako weka chini, wananchi wako nyuma huko wanataka kuona ngoma inaendelea namna gani. Sawa. Wakati huo nilikuja hapa nikasema nimeshukuru sana kwa vile mlitupatia nafasi ya uongozi ya Kenya. Sawa sawa, watu wa Mwingi, sawa sawa. Baro kubwa hapa, ngoja weka tu chini hapo, weka chini. Na hii wheelbarrow yenu mmejenga ya kimataifa bwana. Hey. Haya. So mimi ninasema hivi, tulikubaliana na nyinyi kuna kazi lazima tufanye. Migwani ikikuja hapa, mimi nikarudi hapa tena, tukaanzisha mfereji mkubwa ya kutoka kule Masinga ikapeleka maji mpaka Kitui Town, tukaweka kule shilingi bilioni 2. Maji saa hizi kule Kitui Town tumefikisha. Nikarudi tena hapa tukasema tunataka kuwapatia maji kutoka pale Kiambere. Watu wa China, watu wa Italy wakatupatia bilioni 1.5 ya kuleta maji kutoka milioni 35 pale Thwake, na tunajua hiyo damu baada ya awamu ya pili ambayo itatugharimu another 25 billion. Hiyo dam ya Thwake mwisho, it is going to be the largest dam ever built in Kenya, na itapatia maji watu wa Makueni na watu wa Machakos na watu wa hapa Kitui, karibu watu nusu milioni when Thwake is complete. Tunaelewana ndugu zangu? Lakini leo nimekuja hapa, sawa sawa, Leo mimi nimekuja hapa kwa sababu Waswahili wanasema safari ya kesho hupangwa leo. Ama huku Mwingi inapangwaje? Si safari ya kesho inapangwa leo? Hata huku Mwingi inapangwa leo safari ya kesho. Nimekuja hiyo. Na sasa nimekuja tupangane mimi na nyinyi. Ama namna gani? Si mko na habari tunaunda serikali ingine mwaka ujao? Mko na habari? Hata kama mlikosa habari, muktasari mkakosa muktasari habari. Mko na habari kamili? Mko na habari? Sasa watu wa Mwingi, sawa sawa. Mimi nimekuja hapa ndio tukubaliane vile tutapanga hiyo serikali ya mwaka ujao. Unajua pale mbeleni nilifanya makosa. Nilikuwa mimi nachelewa, alafu mtu ya kitendawili anakuja kusumbua nyinyi. Lakini leo mimi nimekuja mapema. Nimekuja mapema. Mimi sitaki leo confusion. Ama namna gani? Ama mnataka mtu ya kitendawili akuje confuse nyinyi tena? Ndio mimi nimekuja mapema. Tuelewane mapema mapema. Ama namna gani? Sasa watu wa Mwingi, maneno ni namna hii. Tulipanga kwanza ile awamu ya kwanza, tukasema tujenge reli, tukajenga barabara, hata hii yenu ya kutoka Kibwezi tukajenga, tukaunganisha stima, tukafanya mambo ya maji. Lakini awamu yetu ya pili ambayo tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four. Mlisikia mambo ya Big Four? Hiyo mambo ya Big Four tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana. Tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo. Tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu. Lakini yule bwana kitendawili wakati alitutembelea alikuja na rege. Na akakuja akasumbua sisi. Hiyo program ya Big Four ikasambaratika. Ile chama ya Jubilee ikasambaratika. Sasa mimi nimekuja kwenu. Tunaelewana? Kwa sababu hata mulisikia nilimwambia rais pale Mashujaa ya kwamba ile kazi yote haikufanyika ya Big Four, mimi nimeshapanga tayari vile tutaikamilisha ndani ya hii bottom up. Tunaelewana watu wa Mwingi? Sasa tuelewane. Mimi ninasema hivi, hawa ndugu zetu ambao mimi nashindana na wao wanasema wanataka kwanza wabadilishe katiba, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, deputy prime minister, assistant prime minister, deputy assistant prime minister, wanataka kupanga hiyo. Lakini mimi nimewaambia, na ndio nilikosana na wao, nikawaambia hii mambo yenu ya kubadilisha katiba all the time na mambo ya rege mkomeshe, kwa sababu sijui kama tunaelewana, kwa sababu hiyo mambo ya kubadilisha katiba ya vyeo na mamlaka ya viongozi ni mambo ya ubinafsi. Hatuwezi kuwa tunapanga mambo ya viongozi kila mwaka. Siku gani tukaanza kupanga mambo ya wananchi? Nyie mnanielewa watu wa Mwingi? Ndio nikawaambia hii rege yenu hii itasimama. Na rege si ilikwama? Si Mungu wa mbinguni alitusaidia rege ikakwama? Si rege ilikwama? Mimi nawauliza hivi. Mimi nataka niwaulize watu wa Mwingi kwa heshima kubwa. Si nimekuja hapa mchana? Nawauliza kwa heshima kubwa watu wa Mwingi, tafadhali. Mimi ninasema hivi, kabla hatujabadilisha katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais na viongozi, ati tuongeze vyeo prime minister, deputy assistant nini ya viongozi, wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Tubadilishe uchumi kwanza. Kwa sababu tukibadilisha uchumi ndio tuwe na uwezo wa kupatia hawa vijana wa Mwingi na Kenya ajira kwanza. Tunaelewana watu wa Mwingi? Tunaelewana? Sisi wengi wetu hapa ni wazazi. Ni kweli ama si kweli? Kila boma kuna mtoto amemaliza form 4, ako na certificate, mwingine ako na diploma, mwingine ako na degree, hakuna ajira. Hawa watoto wetu sasa wengine wameingia ulevi, wengine wameingia madawa, wengine wamepelekwa kwa uhalifu, Wengine wameingia depression. Alafu mtu anakuambia ati hawa watoto wetu wangojee ati kwanza tutengeneze mamlaka na vyeo ya viongozi. Sio ni ujinga? Si ni ujinga? Ama namna gani? Surely, surely, good people, wacha tuambiane ukweli. Priority ni kutengenezea hawa vijana ambao tumewasomesha na pesa nyingi, wako na energy, wako na certificate, wako na diploma, hawana ajira. Ati mtu anasema hapana, hawa wangojee kwanza, ati twende tupange rege ili tutengeneze vyeo ya viongozi. Ndio mimi nataka niwaambie hii ujinga hii lazima tumalize hii Kenya, kwa sababu Kenya si ya viongozi peke yao. Ama namna gani, watu wa Mwingi? Tuambiane ukweli bwana, tuambiane ukweli. Ama namna gani? Mimi nasema hivi, na ndio mnaona hawa watu wote wamekasirika na mimi kwa sababu hawataki ukweli. Ama namna gani? Mimi nasema hivi, mwaka ujao, mapenzi ya Mungu, ajenda ya kwanza, priority number one, budget ya kwanza, tuweke bilioni 100 vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four katika miradi na mipango ambayo itapatia hawa vijana wa Kenya milioni 4 ajira kwanza. We must begin there. Tuanze hapo. Mimi nasema tuanze hapo. Tuanze kwa hawa vijana wetu, hawa watoto kwanza, tuwapatie nafasi ya ajira. Na mimi nataka niwaambie hiyo kazi inawezekana. Tuko pamoja? Jambo la pili, mimi ninasema asilimia 80, 80%, mimi najua kuna wasomi hapa, 80% ya biashara yote inaendeshwa na micro, small and medium enterprise. 80% of all employment inaendeshwa na micro, small and medium enterprise. Uchumi ya Kenya inaendeshwa na micro, small and medium enterprise. Na wewe mtu wa Mwingi usijali micro, small, medium isikuchanganye. Hiyo ni Kiingereza. Micro ni mama mboga. Hii medium enterprise ni hii watu ya boda boda. Ile ingine yote ni Kiingereza mingi. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Mimi ninasema hivi, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao lazima tuweke pesa hazina maalum, kwa sababu hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wote hawana security, hawana title deed. Wakitaka kukopa pesa hawawezi, hawana mahali ya kukopa, na wakipata ni Shylock. Shylock analipisha 10% per day. Wakikosa ya Shylock wanaenda Fuliza. Fuliza wanalipisha 6% per day. Hakuna biashara Kenya itafanywa na 10% interest per day. Ndio sababu hawa wananchi wengi wamewekwa kwa CRB. Si mulisikia rais akitangaza ya kwamba mambo ya CRB ingoje mpaka September next year? Nyinyi mnajua alikuwa anasema ngojea mpaka next September next year kwa sababu gani? Kwa sababu by August tutakuwa tumepitisha hii bottom up, ndio itapatia hawa watu pesa ya kuendesha mambo yao. Ala, ama namna gani, watu wa Mwingi? Tunakubaliana? Tunakubaliana? Mimi ninasema nikisimama hapa Mwingi, mwaka ujao we are going to commit 50 billion shillings every year katika hazina ambayo itapatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pesa ya kuendesha biashara yao ya riba ya chini, ili wasihangaishwe na mashylock na wasisumbuliwe na Fuliza na wasiwekwe kwa CRB. Mimi ninasema hivi, lazima tuwe na hazina itakayoweka pesa kwa sacco ya mama mboga, itakayoweka pesa kwa sacco ya mtu wa bodaboda, kwa sacco ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu tukizalisha uchumi na huku chini, we can make everybody climb the economic ladder and everybody is going to move A step further and nobody will be left behind. Watu wa Mwingi, tunaelewana? Hiyo ni jambo ya pili. Jambo la tatu, mimi ninasema hivi, mimi nimewahi kuwa waziri wa kilimo, I know what I am saying, ya kwamba lazima pia tuweke pesa ya serikali as we have done in the past katika mambo ya kilimo. Mkulima tumsaidie azalishe chakula zaidi, tumpe mbegu, tumpatie mbolea ya bei nafuu, na tuondoe mabroka na macartel ili chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, na mkulima amepata mazao yake, amelipiwa kwa bei ya sawasawa, tukifukuzana na hawa mabroka waondoke. Tunaelewana? Tukifikisha chakula hapa sokoni kwa bei nafuu, we will begin to drive the cost of living down. Tutaanza kupunguza gharama ya maisha, na tukianza kupunguza gharama ya maisha, kila mtu atajimudu, kila mtu ataweza kujisimamia, tutaondoa njaa and everybody will have extra cash in their pocket and therefore we can grow this economy, ili tuache kuwa nchi ombaomba, ati tunakopa hapa, sijui tunakopa China, sijui tunakopa hapa. Saa hizi tunalipa trilioni 1 every year kwa mambo ya madeni. We must begin to run a responsible and a balanced economy. Watu wa Mwingi, tunaelewana? Tumeelewana? Mimi sitaki kusema sana, nimesema mambo matatu in short. Nimesema number one, we must sort out these young people. We must give them jobs and it is doable. Number two, we must create a fund to support the medium, small and medium micro enterprise. Hawa kina mama mboga wote tuwainue, tuwapangie mahali pazuri pa kufanya biashara, tutengeneze sheria ya kulinda biashara yao na wapate pesa ya kuinua hiyo biashara. That is how we are going to grow the country equally, na tutatengeneza Kenya ya usawa. Na namba tatu, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa, tuweke pesa kwa mfuko ya wananchi, alafu tutembee kama Wakenya tukiwa katika nchi ya usawa. Watu wa Mwingi, sasa mimi niko na maswali kwenu. Sawa, watu wa Mwingi, niko na maswali. Sasa nyinyi watu wa Mwingi, nyinyi ni watu wazima, si namna hiyo? Mimi nauliza nyinyi, nyinyi mnasema mnakubaliana na hawa wanaosema ati wanataka kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze sijui nini ya nani, ama kwanza tubadilishe uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Nauliza, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanakubaliana na mimi ni uchumi, tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Tubadilishe uchumi bwana. Hawa watu na hii vyeo na madaraka na nini wangojee. Let us sort out our young people first. Tubadilishe uchumi. Mimi nauliza nyinyi, hii uchumi, swali ya pili, hii uchumi tukibadilisha, mnataka tuanze juu, hatujui itafika hapa lini, ama tuanze hapa chini? Tuanze kwa hawa vijana kwanza, tuwapangie ajira, tuweke pesa ya serikali kupangia hawa ajira, alafu tuende kwa mama mboga na watu ya bodaboda na wafanyabiashara wengine wadogo, alafu tuende kwa wakulima, tuinue kila mtu. Yaani hawa walio chini tuanze na hawa, hawa wako bottom hapa, hawa bottom ndio waende up, yani bottom, yani bottom up. Tunakubaliana ni bottom up? Watu wa bottom up ni ama namna gani Mwingi? Tumekubaliana mambo ni bottom up. Tumekubaliana sio? Bwana. Unajua, let me tell you good people. Unajua hii Kenya kuna watu wako na madharau mingi na kiburi mingi. Walikuwa wanazunguka, nobody can stop reggae. Sasa nyinyi my friend, wacheni kiburi, wacheni madharau, kuna Mungu mbinguni. Wacheni. Sijui kama tunaelewana my friend. Tunaelewana watu wa Mwingi? Tuko pamoja? Mimi nawauliza kwa sababu sisi ni watu wazima, tunaelewana.
Na hatutaki kufuata mambo kiholela holela. Lazima tukubaliane vile tunatembea pamoja. Na mimi nimekuja hapa Mwingi kwa sababu hii Mwingi, mimi sitaki watu wa Mwingi wabaki nyuma. No, na that's why I have come. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu tunataka kuunganisha Kenya. Mimi nataka niwaambie jambo la tatu. Jameni, Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nguvu, sio? Mimi nawaambia, nawaomba kwa heshima, jameni, msikubali tugawanywe katika mirengo ya makabila. Msikubali tuwekwe chuki. Msikubali tugawanywe katika misingi ya kona na kona. Katika umoja wetu tukiungana, ndio tunaweza kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya, if we stand together. Tunaelewana? Mama mboga hana kabila, mtu wa bodaboda hana kabila, njaa hana kabila, mambo ya umaskini haina ukabila. Sasa hii ukabila hawa watu wanatuuzia ni ya kusaidia sisi na nini? Si hii ukabila ni ujinga? Waambie hawa watu wanataka kutuuzia ukabila, mwambie hawa ukabila ni ujinga. Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi, kwa sababu lazima tuambiane ukweli. Sasa nyinyi watu wa Mwingi, si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo? Wamenipangia kiasi, wamenipangia pangia kiasi. Sawa sawa. Lakini mimi niko na wao bamba tu bamba. Tunaelewana? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Mwingi. Sawa sawa? Sisi wote tumepata nafasi ya uongozi Kenya. Mimi nimepata ya kuwa deputy president. Si mwingine amepata kuwa ya vice president. Si mwingine amepata ya prime minister. Si mwingine amepata ya deputy prime minister. Sasa mimi niko na swali kwenu. Kwa sababu hii maneno, sisi wote ni watu wazima, tuko na akili timamu na tunaweza kuamua maneno. Sasa mimi William Ruto nimesimama hapa. Barabara ya kutoka Nguuni kwenda Nuu mimi nimeanzisha, imejengwa. Ni kweli si kweli? Ya kutoka Kamuongo kwenda Kandwiwa mpaka Chuzo imejengwa. Ni kweli si kweli? Equipment iko kwa hospitali yenu ya Mwingi hapa, ingine iko kwa equipment ingine iko kwa Kitui. Ni kweli ama si kweli? Sitima nimeunganisha from 14,000, saa hii imefika 75,000. Ni kweli ama si kweli? Technical Training College ya hapa Mwingi Central na ingine tatu ya Kitui imejengwa under our leadership. Ni kweli si kweli? Hawa wanaume wengine wote hawa mimi nashindana na wao, kazi yao hapa Kitui ni gani? Wako na kazi? Kuna barabara walipanga ikajengwa? Kuna stima walipanga ikaunganishwa? Kuna technical college yoyote wamejenga? Sasa mimi nauliza wewe, mtu ya Mwingi, wewe utapigia mtu kura kwa sababu ati eh? Ama unapigia mtu mwenye anajua kufanya kazi? Unapigia mtu ya guesswork? Hapana, na tunaambiana tu ukweli mapema. Sasa wewe my friend, kama umekuwa na nafasi ya kuwa prime minister, hakuna kazi ya kuonyesha Mwingi, hakuna kazi ya kuonyesha Kitui. Wewe umekuwa vice president, kazi haionekani. Wewe deputy prime minister, kazi huonekani. Saa hii miaka ndio hiyo imesonga songa. Sasa nyinyi mnafikiri mtu akishafikisha karibu miaka 80 ndio ataanza kujua kupanga? Hapana. Kwani nimesema vibaya? Si ni maswali tu tunaulizana. Bwana, hakuna maneno mingi. Na hakuna haja ya matusi. Tuambiane tu ukweli. Ama ni haja watu wa Mwingi? Tumekubaliana? So mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Mwingi, nawaomba tuungane, nawaomba tushirikiane, nawaomba tutembee pamoja. Sasa tumeunganisha pale kwa umoja, tumeunganisha wabunge 150 Na tano wote sasa tuko mahali pamoja pa UDA pale kwa kazi ni kazi, mahali tumeunganisha Wakenya wote, mahali itapatia kila mwananchi heshima, mahali biashara ya kila mtu itaheshimika, mahali kazi ya kila mtu itaheshimika. Na nimekuja hapa Mwingi kuwauliza, jameni, mkubali tuungane. Mwingi mnakubali tuungane? Mwingi mnakubali tuungane? Hebu nione kwa mkono wala anasema tunakubali tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, my friends. Sawa sawa. Kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? We must be united so that we can move the country forward together. Tunaelewana? Mimi wakati nimekuja hapa, huyu mrembo wenu anaitwa Pilma. Huyu akaniambia kuna kina mama mahasla wanapambana na mambo ya mama mboga na nini na nini kwa grupu zao. Akaniambia kuna wangwana wa bodaboda wako area. Amsema mnajua mimi ndio hasla mkubwa, eh? Na mnajua mimi niko na network, eh? Mimi si mtu ya kitendawili. Si mnajua hivyo? Mimi ni mtu nimejipanga. Ama namna gani? Tangaza saa hizi hapa na sitatoka hapa mpaka nimalizane na wao. Sawa sawa. Sasa Mwingi, mimi nauliza nyinyi. Haya, haya, haya. Haya. Tumesikia kuna mama anaitwa Ndile area. Tumekubaliana watu wa Mwingi? Tumekubaliana? Mnakubaliana tuungane pamoja ndio tupeleke Kenya mbele pamoja? Mnakubaliana tupeleke Kenya hii yetu mbele pamoja? Na msikubali mambo hii madogo madogo. Sawa sawa. Sisi wote tutaungana na tutengeneze Kenya ya Wakenya wote. Na mimi nauliza wale marafiki zangu, mimi nashindana na wao. Unajua sasa hii Kenya iko na sarakasi mingi kweli. Sasa mnajua ati kina nani wanashinda siku hizi State House? Tinga ndiye ako State House, anasumbua Uhuru Kenyatta. Hawa viongozi wote walikuwa wa NASA wako State House siku hizi. Sasa mimi nauliza nyinyi, nyinyi mnafanya nini State House? Si tokeni State House mkuje mupambane na mimi hapa. Wacheni kwenda kukwama huko. Ama namna gani? Hawa watu watoke huko bana. Wakuje kwa raia hapa na wakuje na sera. Wasikuje tu na TV mtiala la ria, hapana. No. Lazima wakuje na sera. Ama namna gani? Wananchi wamechanuka. Wananchi hawawezi kupiga kura ria, hapana. Wananchi wanataka kujua wanapiga kura kwa sababu gani. Tumekubaliana? Tafadhali, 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 tafadhali. Haya. Sinikaribishe huyu mrume wenu waongee. Wewe Pilma. Kuja, kuja, simama hapa kwa gari yangu juu. Mpandishe huyu mama hapo. Panda tu juu. Very good.
Haya, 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 haya. Haya, asante sana. Harambee! Harambee! UDA! Kazi, kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kupitia kwa naibu wa rais Mheshimiwa Ruto, vijana ambao tusikize kidogo, kupitia kwa naibu wa rais, wengine ambao wamekuja pamoja na yeye, nilipata opportunity ya kumkaribisha Mheshimiwa Deputy President hapa ndo aweze kuja kuona mahasla wa Mwingi ambao ni wamama na watu ya mbonda mbonda na watu wa taksi mahali hapa. Mnamkaribisha, mnampenda. Hebu mnishow kwa mikono, kwa mikono. Asante sana, asante sana, asante sana, asante, asante sana. Kwa ambaye labda ni mgeni, kwa ambaye labda ni mgeni, mimi naitwa Mheshimiwa Filma, MCA wa hapa Mwingi Central Ward. Mheshimiwa Deputy Rais, hawa ndio watu ambao walinichagua na hao ndio watu ambao waliwachagua mkiwa wewe na Rais Uhuru Kenyatta 2017. Na hawa watu ndio maana wamekuja kukusikiza, wauzie sera zako, wasikie na waweze kukuona, maana wanakuona kwa television, walikuona Mingwani kwa television, wakakuona Kitui kwa television, wakakuona huko kwa television. Tukakubaliana na wewe uweze kuja mahali hapa Mwingi Central, hawa watu wakuone, ukae na wao karibu, ndio waweze kukusikiza na wakuone kwa karibu. Hapa kuna wageni ambao umekuja na wao, kuna Mheshimiwa Mweke ako hapa, kuna Mheshimiwa Ndileni Michael Link, na kuna wengine ambao wamekuja na wao. Kuna Mheshimiwa Kawaya ambaye tunafanya kazi na yeye, kuna Mheshimiwa Alex ambaye tunafanya kazi na yeye, kuna Mheshimiwa Kalumeta tunafanya kazi na yeye, na kuna wengine ambao wako mahali hapa. Yangu ya kusema ni moja tu. Yangu ya kusema ni moja tu. Mheshimiwa Deputy Rais, mji ambao nimechaguliwa, ile shida iko hapa Mwingi Town ni shida ya maji. Tumesumbuka, tumesumbuka, watu wamekuja maji ya uchafu, maji yanakatwa, maji ni kidogo, na ile laini tunatumia ya Kiambere ni ile ya mzee ambaye ilitengenezwa kitambo, inakuwa na shortage of maintenance, na maji inakatika, na watu wanataka maji. Ukiingia kwa usukani, tafadhali tafuta jinsi ambayo hawa watu wa Mwingi Central, Mwingi Town, Lanja Mwingi watapata maji ya kutosha, waache kusumbuka. Ukiangalia pale mbele, Mheshimiwa Rais, hapa kuna mayouth wa Hustler. Wale mayouth wako pale ni mayouth wa MJS, timu ya mpira. Hao mayouth wako na harambee ya kutafuta pesa ya kununua basi. Wanachezanga division 2 na wanataka kukualika ukuwe mgeni wao wa heshima siku yao ya harambee. Nenge. Kadi.
Haya. Asante sana. Nitakuja madam, hata hakuna haja ya barua, mimi nitakuja.
Amesema atakuja. Niko na barua zake hapa, na kama hatakuja atatumana. Na ile ingine ninaweza sema mahali hapa, Mheshimiwa Rais, uliponipatia mamlaka ya kukusanya vikundi vya Mwingi Central Ward, ulinipatia nafasi ya vikundi 30. Vikundi 30 za wamama,